Jamii Radio, gumzo mitaani. Je, uko sehemu yako ni gani? Hakikisha unawakilisha mtaa wako kama wewe ni msanii, hapa ndiko nyumbani.
Kwa hivyo msikilizaji wetu popote mahali ulipo, mambo mazuri sana tulipokuwa tumekueleza kwamba tutakuwa tukitembea katika vijiji vyote kuhakikisha kwamba talanta lazima tuzifuatilie kwa udi na uvumba sana, tuweze kuzibalilia kila kukicha. Tulipokuwa tumekueleza kwamba hapo awali tutakuwa na tutaingia mashinani, na leo mashinani ya kwanza wanasema mazoezi yanaanzia wapi? Pale vijijini. Endapo kwa kijiji chako ukielewi vizuri, basi jua kana kwamba kule nje hauwezi ukaeleweka vizuri kando na kijiji chako chenyewe. Leo niko ndani na mzito si mwingine bali ni Juma Nature. Wengi mmemfahamu sana katika kipindi cha Bongo East African Show, wenyewe wataita show ya kibongo ama namna gani?
Show ya kijanja, show ya kijanja, show ya vijana.
Show ya kijanja. Mbona isiwe show ya isiyokuwa na ujanja ndani? Kwa hivyo pengine tu uweze kuwasalimia watu kabla tujaanza moja kwa moja katika mahojiano yetu mimi na wewe moja kwa moja.
Ya mambo vipi watu wangu, kama kawa, kwa majina ni Juma Nature kama ulivyotambulisha, na mwenzangu hapa Rubani. Ya, haya ndo majina yangu Juma Nature.
Pengine tu kaka, wengi wameweza kukuangalia moja kwa moja tu katika station ya Radio Jamii pale. Je, nini msukumo gani ambao uliweza kufanya mpaka tukaweza kuona ni mtangazaji chipukizi na jinsi kijiji kinakujua kama mtu ulionyamaza sana, tutasema maji baridi kwenye mtungi ama kwenye songo pale. Lakini wengi wakati ulipofika niliona, hebu tuambie namna hii.
Da, yani mwanangu, labda nikwambie ukweli, mimi tasnia ya utangazaji ni kitu nimekuwa nikikifuatilia kwa muda mrefu, ni kitu nakipenda. Tangia kitambo ni ile tu siku na ile mtu wa kunishika mkono, so unacheki. Yani ile that way unaweza pata mtu anakushika mkono akusupport akwambie tunaweza tukafanya hivi, una kitu, una talanta hii na hii. But mimi ni mtu fulani mtaani, mimi ni mtu wa tofauti sana. Yani mimi huwezi ukanielewelewa, lakini tukiwa na wewe naweza nikakuwa tunapiga hata show hivi tukiongea, mimi ni mtu wa tofauti sana na mtu wa nyumbani. Yeah.
Kwa hivyo umesema kukushika mkono ndio imekuwa ni kazi, imekuwa kutafuta, imekuwa ni ngumu sana.
Ndio.
Lakini mwenyewe talanta iko ndani yako. Pengine tu kwa yule pengine anayekusikiza pale ama anayekutazama, tulipokuwa shule ya msingi unajua pale kuna vilabu vingi sana, kuna vile vya wanahabari, kuna vile vya utunzi wa mazingira na vingine vingi sana pale shuleni. Je, wewe ulikuwa uko katika gani kati ya hivyo?
Mimi labda niwaambie ukweli, mimi shule ya msingi nini na nini hapana. Sikuwa nafuatilia sana katika tasnia hii, ila tu imenikujia na nikaona kweli na kitu. Ila shuleni mimi kwanza mimi ni mtu fulani hivi mnyamavu, nilikuwa mtu fulani mnyamavu hivi, yani mtu ambaye sikuwa naongea sana.
Mnyamavu.
So that's why sasa hivi mtu akinisikia naongea kwa redio anashangaa, huyu jamaa ameanza anzaje?
Anashangaa. Ameanza anzaje?
Huyu tumemjua toka day one, amekuwa mwanetu, tumekuwa naye, ni mtu wa tofauti tunamjua. Watu wengi kwanza wanatambua mimi nilikuwa kama mchezaji hivi ndio hivyo, lakini
Mchezaji wa nini?
mwana kabumbu.
Unajua mwana kabumbu. Unajua siku hizi michezo, kuna michezo mingi sana.
Mwana kabumbu nimecheza mpira
Kuna ile michezo mingine utasema kuna michezo ya kwa nyumba pia huwezi ukajua.
Hapana, mimi mtu wa kanisa sana, mimi mchezaji wa kabumbu, soka.
Ya kabombo soka.
Ya, mimi ni mchezaji kabumbu. Ila tasnia hii utangazaji imenikuta tu, nikajikuta naweza nikafanya kitu na nikaona da, kupitia hii naweza nikafikishia ujumbe na watu wengi wakaweza kunifahamu. Sasa hivi watu wengi wananifahamu, watu wengi wananiuliza, da mwanangu umeanza anzaje, mbona hadi umefikia huku? Nawaambia da, ni kujituma tu. Alafu kitu kimoja labda niwaambie watu inatakana kujitolea.
Kujitolea.
Kujitolea ndio kitu ya muhimu sana na ndio jambo la muhimu la msingi katika tasnia hii, ujitolee na kujinyima na ujue unafanya nini kwa ajili ya maisha mengine yaende mbele. Yeah.
Pengine tu kaka Juma Nature, pengine hili jina Juma Nature lenyewe linafafanuka kivipi kaka?
Ndio.
Unajua kuna wanaposema huyu akisema jina langu nitakwambia Rubani. Ni kwa nini Cyllus Rubani? Naweza kuambia Rubani ni ule mtu mwenye siku zote yuko hewani pale angani. Hakuna chochote kinachompita. Ukimuuliza maswala mengine pale juu, wao huendesha vyombo vyao huo pale angani. Lako Juma Nature?
Juma Nature ni jina langu, ndio.
Juma Nature ilikuja hivi. Majina yangu kwanza kamili mwenyewe naitwa Duncan Juma.
Duncan Juma.
Duncan Juma, si ndio? Sasa Juma Nature inakuja kutokea hapa. Kipindi kile niko mdogo, kuna ule msanii alikuwa wa Tanzania alikuwa anaitwa Juma Nature.
Juma Nature.
Sasa katika ile enzi zake alikuwa ndio anafanya mambo yake, alikuwa anatamba sana enzi hizo. Miaka ya nyuma huko, miaka 2000 na kama sijakosea miaka 2005, 2006 hapo hivyo alikuwa anatamba sana.
Naam.
Na kipindi hicho mimi nilikuwa mdogo mdogo. But kuna watu walinipandikiza tu jina Nature.
Jina Juma Nature. Na mwenyewe nikikutazama hivi, asili yako inakaa kama ile ya kule Kibongo Bongo ama ukipenda Tanzania kule. Je, ni mimi naona vibaya na kulinganisha na huyu msanii kwa jina Aslay? Sijui ni mimi nimekufananisha vibaya ama namna gani?
So kama umekosea, ni kweli. Watu wengi wanani
Ama ushaisikia watu wakikuuliza uliza vitu kama, sababu nikiona babu nywele zenyewe umeshakaanga, nikiangalia zishasimama kwenyewe.
mara yeah? Ni kweli unachokisema. Mimi ni mzaliwa wa Kenya. Nimezaliwa pale Trans Nzoia County, Kitale.
Naam.
Mtaani kwangu ni pale Endebess, watu walikuwa huko.
Ende.
Yeah, huko ndo mtaani kwangu, nimezaliwa huko, wazazi wangu wako huko, nimelelewa huko, kila kitu mimi nimesoma huko nini na nini. Kuhusu kufananishwa na watu kutoka Tanzania, hiyo nimeisikia.
Si mara ya kwanza.
Sio mara ya kwanza. Watu wengi wananiambia, watu wengi wamekuwa wananifanisha mara wewe unafanana watu wengi sana. Utakuja wewe anakutana na wewe anakuambia umefanana na Aslay, unakutana na huyu anakuambia umefanana na Mbosso, umekutana na huyu anakuambia umefanana na Harmonize.
Kidogo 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 tu hapo kabla ya hawa wasanii ambao umewataja.
Ndio.
Nataka unichapie tu ile remix kidogo tu ya Aslay, kidogo tu ya Aslay.
Ya Aslay.
Ama wimbo mgani sana ambao mwenyewe unaupenda katika kipindi chako cha Bongo East Africa? Sababu mara kwa mara nimekuwa nikikusikiza mara kwa mara na kuona unaangalia wale wasanii sana.
Aslay ni mwanangu sana. Aslay nimeanza kumfuatilia kitambo kipindi kile mwaka 2009 akitoa ngoma yake ya kwanza. Naenda kusema kwa mama.
Naenda kusema kwa mama.
Nilianza kumfuatia Aslay kuanzia wakati ule.
Tupe moja, tupe moja, tupe moja.
Aslay
Wanaokutazama sasa hivi pale wanataka wasikie huyu mwana kutoka Kibongo nini ametuandalia.
mimi ni kweli. Kuna ile ngoma nilikuwa naipenda. Ilikuwa ya Aslay na Nandy. Ilikuwa inaitwa Sabalheri. Labda tu niwaonyeshe kidogo.
Twende tuonjeshe, tuonjeshe. Unajua hatutaongea na tuko shambani. Twende kazi.
Sabalaheri mpenzi waonaje hali yangu, shwari hali hofu yao kwako wewe.
Yaani ni nini hasa hususan? Nini ambacho kimekufanya mpaka ukaamua kupenda ama ukaamua kuchukua tu kuchagua wimbo huo na ukaupenda hivyo?
Da, ule ngoma yani wa Aslay naupenda kwa sababu ni ngoma ambayo ilikuwa inanikumbusha vitu vingi sana. Ya, yani kwa ile harakati yani hapa Aslay alikuwa kapata, tuseme ni kitu kama amepata, yani ni kama ni mchumba wake anauliza wapi umetoka huko nyumbani, hali watu wakoje, si unaona?
Mchumba wake. Wapi umetoka?
Ya familia inaendaendaje, si unacheki kitu kama hiyo.
Nacheki kabisa.
Ya, ndo mambo kama hizo 1 2 1 2. Nikajikuta mimi nilikuwa nampenda tu Aslay bro.
Unampenda Aslay sababu nyimbo anazoziimba zina ujumbe fulani zinapitisha mahusiano yoyote ama ungali upo tu?
Ya. Zina ujumbe.
Tueleze sababu kuna wanaokutazama sasa hivi kule bado, tueleze katika hali ya mahusiano. Je, unao ama hauna? Uko ndani kati ya mahusiano ama uko nje?
Swali gumu.
Si swali gumu, usikune kichwa mwanangu. Kuna maswali mengi sana lazima uweze kuyajua, ukuwa unaweza.
Kuhusu mahusiano,
Ama una mtoto yoyote kule, mshikaji? Wacha basi niongelee lugha ile nyepesi ambayo kila mtu atabaki akisikia.
acha nijibu kwa kifupi.
Jibu kwa kifupi.
Juma Nature ni mtu mmoja ako straight sana kwenye maisha. Kikweli nipo kwenye mahusiano. Yeah.
Je, kuna mtoto ama kuna bado ndo mko kwa zile harakati za kutafuta tafuta?
Familia ipo.
Familia ipo ya watoto wangapi?
Familia ipo.
Wacha wajue yuko kwenye mahusiano bali si familia.
Juma Nature yupo kwenye mahusiano. Yeah. Tena mahusiano yani niko stable kabisa yani so kama nini na nini.
Uko stable kabisa. Kama ati oh, turuke ruka hapa tukate chenga chenga hivi kidogo kidogo.
Hapana. Hapana.
Basi.
Yeah.
Haya, pengine tu kuna swali la tano ambalo ningelipenda kukuuliza.
Ndio.
Je, ushawahi kufanya na kituo kipi kabla ya kuweza kujiunga na kituo cha Radio Jamii?
Sijafanya kitu kingine zaidi ya Radio Jamii.
Mhm.
Mimi nimeanza Radio Jamii.
Mhm.
Na nadhani ndio mwanzo wangu wa kwanza kuingia kwenye studio na nimeanza hapa, yeah.
Mhm. Mhm. Je, kitu gani kilichokuvutia vutia hivi katika Radio Jamii? Sababu nimeona utangazaji wako uko tofauti sana. Show wakati unapopiga, yani iko katika, unaipeleka katika hali kiwango kingine tofauti sana.
Mimi unajua kwanza napenda kitu kizuri, si unaona?
Mm.
Mara ya kwanza mimi nimekuja Radio Jamii kwanza nilikuwa na woga fulani, sijui unanielewa.
Mhm. Mhm.
Nilikuwa na woga fulani hivi. But the more nilikuwa naendelea kukuja na kukaa pale na kuizoea mic, nilijikuta tu mimi ni kama nipo nyumbani nafanya kitu.
Mhm.
Unajua ni kitu kizuri kinapendwa na watu wengi.
Kabisa.
Sasa mimi napenda kitu ambayo nikifanya najua hapa hivi mtu akisikiza hii ama akiona hii anajua kweli Juma Nature akafanya kweli, si unaona?
Mhm. Nimeona kuna mashabiki fulani fulani ndani katika Bongo East African Show pale. Nimeona mpaka umeweza kuhojiwa pale maeneo ya miziki. Nimeona umejuana maproducer wengi kutoka katika nchi ya Tanzania kule, ama ukipenda Bongo. Kwa nini wamekupenda kukufuatilia? Mm. Tueleze siri ipo wapi? Siri ipo wapi?
Mimi wa Tanzania ni wanangu sana yani.
Ni wanako. Ndiposa nilikuwa nimekuuliza awali, ama baba, mama, tueleze tu hapo. Usitufiche, usitufiche.
Mimi na Tanzania mimi na Tanzania ni kitu kimoja.
Maanake wanaokutazama sasa hivi pale. Mhm.
Mimi nawakubali wa Tanzania sana.
Mhm.
Vitu wanavyofanya, mziki, utangazaji wao, yani umeboresha Kiswahili, wanakikuza Kiswahili yani kwa njia iliyonyooka.
Mhm. Mhm. Mhm.
Alafu mimi napenda kitu kizuri, Kiswahili kizuri. Ukiona hata vitu zao vilivyopangwa viko vizuri.
Mhm.
So,
Kwa hivyo Juma Nature, ni kitu gani ambacho unawapendea Watanzania kushinda Wakenya?
yeah. So kama siwapendi wa Kenya, mimi ni Mkenya.
Mm. Wewe ni Mkenya.
Lazima nianze nyumbani kwanza niwapende wao, nawapenda wote kwa jumla ila
Sawa. Ama kuna huluka fulani au tabia fulani, eh? Tutasema katika kisoka, unajua Kenya mara nyingi kuna ule majivuno. Kuna wakati mmoja nimekusikia kwa mjadala fulani, nikusikia ambao kuna mbwembwe ama wakitupa mbwembwe za matusi pale, oh, huyu mkali kwa hip hop, mnaita hip hop ama hip hop?
Ile ilikuwa beef ya kijinga tu, si unajua? Alafu mimi naweza kuiongelea kama hizo ni vitu za kitoto.
Eh. Eh.
Unajua sisi na Tanzania sisi ni ndugu.
Mhm.
Kikubwa tuungane tufanye kitu kimoja ambacho tunaweza tukaona sisi kama East Africa tunaenda mahali, si unaona?
Mm.
Sio tufanye kwa sababu ya mtu fulani au nini, hapana.
Mhm.
Tufanye kama mtu mmoja, kama ndugu. East Africa sisi ni ndugu sote.
Mhm.
Tubishane wale wenzetu wa East Africa wako mbali.
Mhm.
Wanatushindia nini? Kwa sababu wana umoja.
Ah, umoja.
Napenda Tanzania kwa sababu Tanzania mimi walianza kunikubali kitambo sana.
Mhm. Mhm.
Nina wana wengi, ukiangalia ukiingia WhatsApp group yangu, yani mimi watu na wachat nao wengi ni wa Tanzania.
Mhm.
Nimeongea na wengi, nimeongea na wa producer, wasanii.
Mhm.
Niko na wasanii kibao chipukizi.
Mhm. Na nimeona kwa playlist yako ambayo ulikuwa umeweka, mbona unapenda kufuatilia wale chipukizi sana?
Naongea nao.
Sababu nimeona list karibu yote, karibu nzima. Mkomavu hapo hawapiti wawili watatu hivi kama sijakosea. Sababu kuna huyu mwingine Aslay nimeona.
Ndio.
Nimeona huyu mwingine umemwita nani? Jina ukasema Aslay, Mbosso, nani kina Diamond, kina nani hao wengine hao.
Aslay, Mbosso, kuna
Nimesha kuona kuna vitu vingi sana hapa ambavyo vimekuwa vikifanyika, lakini sana sana wewe unawafuatilia walio chini, chipukizi wanaokuja. Sijui ni kwa nini, sababu nimekuona umekuja na ile mtindo wako tu wa kipekee. Hebu tueleze kaka.
naweza nikasema mimi ni kijana. Mimi mwenyewe ni chipukizi kabisa, yani si unaniona.
Mm.
Napenda kufanya kitu kizuri, napenda kusapoti wanangu wanaotokea chini. Unajua tukisema tuwafuate wasanii wakubwa tayari jina ishakuwa.
Mhm.
Mimi naanza na hao wa chini tuamke na wao.
Mhm.
Mwisho wa siku hata watakuja kusema da, kuna mwanangu fulani mahali alinifanyia kitu alafu nilipenda, si unaona? Hiyo Kitu cha muhimu, unajua hii story za kufanya sijui beef za nini, kufuatilia wasanii wakubwa, hapana. Mimi wasanii wakubwa ndio nawasikiza na wakubali, ni ndugu zetu, lakini mimi niliamua kuja na njia yangu tofauti kwa support hawa wenye natoka na underground.
Hawa chini underground.
Yeah.
Kwa hivyo Turkana ndio mahali kituo cha Radio Jamii kipo.
Ndio. Yeah.
Kimejulikana kama Jamii Radio 91.0 FM. Kipindi kizima kiwa ni Bongo East Africa.
Bongo East Africa.
Wewe mwenyewe katika kaunti hii ya Turkana ambao umeketi, je, kuna hawa wasanii wa kibongo kibongo hivi umeisha kuwapiga interview moja mbili hivi katika kituo hicho cha Radio Jamii ama katika kipindi chako cha Radio Jamii, ama mipangilio iko vipi kule? Hebu tuchore taswira kidogo.
Kwa sasa hivi kwenye mpangilio management, so unajua tena management iko hapo. Sasa management najaribu kufanyia kazi. Soon hivi karibuni nitakuwa natembea kwa sababu nina wasanii wengi kibao naongea na wao, na wengi wanataka niwafanyie interview. Wengi wanataka niongee na wao kwa sababu wenyewe wananikubali, wanasema da, mwanetu wewe unatisha sana. Si unaona?
Wameshakubali.
Watoto vijana wamenikubali kwa sababu wanajua hata ukiangalia kuna wengi wananipongeza wanasema mimi hata ngoma yangu haijawahi cheza redioni, leo umenichezesha bana.
Jina lipo mitaani.
Cheki wewe fanye, wewe nifanyie nini na nini iweze kunifikia wa kaunti.
Wa kaunti wenyewe. Ehe.
Yeah, na hiyo ndio kitu wananisifia, wanasema kijana umetisha, alafu umekuja design moja hatari sana.
Kazi nzuri hiyo.
Wenyewe wananikubali, ndio.
Wamekubali.
Yeah.
Kwa hivyo ndugu yangu la sita hili.
Ndio.
Ni kwa nini tu ukaweza kuchagua station ya Radio Jamii? Na ili hali katika kaunti kuna station kubwa kubwa pale ama kuna station kubwa kubwa, mbona ukachagua tu ile ya mbona ukachagua kuanzia pale kwanza? Acha tuende hivi.
Unajua kama nilivyosema mwanzo, sisi ni vijana. Na serikali hii huwezi ngoja uandikwe kazi. Siku hizi kutafuta kazi ni kazi na kupata kazi yenyewe ni kazi, si unaona? Sasa tukipatana sisi vijana ambao ni wabunifu, tunaweza tukafanya kitu alafu tukienda mahali kionekane ni kitu cha kweli alafu watu wanakipenda. Ndio kitu mimi ninachokikubali, si unaona? Radio Jamii naipenda kwa sababu vijana ambao wako pale ambao nimewakuta mimi ni vijana wabunifu.
Kwa ufupi,
Wanafanya kitu ambacho mimi mwenyewe na kwanza nakikubali, unajua. Hauna ubinafsi sijui nini na nini, mtu yote akitokea huko sijui wewe ni kabila gani, wewe ni nani, hapana. Pale utapata nafasi. Kuna watu huku nje lakini kuna ubaguzi. Kuna watu mpaka wanahitaji hela sijui nini, ulipie sijui wewe ofisi nataka sijui nini ndio upate kazi. Kupata kazi ni ngumu sana. Yeah.
shukrani sana. Kwa hivyo tuchapie tu kipindi kizima ukiwa ndani. Assume hapa mahali ambapo tuko ni studioni.
Yeah.
Uko ndani ya Jamii Radio. Tunasema ni Jamii Radio 91.0 FM. Nimekueleza msikilizaji, leo lazima ushangae. Lazima ushangae sana. Usione tu vimeundwa sijui vikakatakata kona ya hapa na pale hapa na pale, hapana. Leo hivi tunakuambia, tunakujuza vilianzia wapi, vimefika wapi, na niposa tukaweza kuambia namna gani. Lazima tukujuze kila kitu. Tukwambie ni wapi kwingine zaidi hapa jameni? Ni wapi kwingine? Tulikwambia tumeanza mashinani. Juma Nature ndio huyu ndani ya bomba sasa hivi.
Karibuni sana msikilizaji wa Jamii Radio 91.0, karibu sana kwenye kipindi show zaidi ya show, show ya kijanja ndani ya Bongo East Africa, Jamii Radio 91.0. Hapa ndipo nyumbani, nyumbani pa watu wote. Jamii Radio 91.0, People's Choice Voice. Tukule ngoma kwanza, au sio? Na wacheki wanangu kibao wanazidi kunifuatilia kwenye mitandao ya kijamii. Philemon Naibea, Idel Fuchaka, wanangu kibao kuwa pale Kanamu. Mnazidi kuenjoy show tamu, show nzuri inazidi kutesa anga ya Turkana County. Endelea kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii pale kwenye Jamii Radio 91.0 kwenye YouTube, ukaweza kusubscribe, tunasema kusubscribe, bonyeza kile kikengele pale, sijui unakiona kile kikengele cha chekundu, ukaweza kusubscribe, subscribe ukaweza kuachia comment yako, itakuwa fresh sana.
Lazima watakuwa wanakiona pale.
Papa hapa ndani ya Jamii Radio, Juma Nature.
Unaweza tukaachia comment yako hapo, itakuwa fresh sana, nitakuwa napitia pitia ndani ya Jamii Radio 91.0. Papa hapa ndipo nyumbani, nyumbani pa watu wote, au sio? Salute sana mashabiki wetu.
Imekuwa safi sana. Mwanangu unaweza. Talanta ipo jameni. Talanta ipo, talanta ipo.
Umesema talanta hiyo.
Kuna kitu kipo ndani yako sasa hivi. Na sisi tunafurahia sana, sisi kama vijana wenzenu.
Ndio.
Lazima tuhakikishe kwamba tunaviguza sana na tunazingatia sana. Manake umesema swali nzuri sana hapo kwamba kazi zimeisha. Kazi zilizobaki sasa hivi ni ubunifu, ukuajiri kazi. Ukipata mahali mwenzako amebuni kazi, basi mkiandamana muweze kushikanisha, basi mtaweza kuwa namna gani? Mtaweza kusonga mbele.
Mnaweza, ndio.
Pengine tu kakangu, kuna swali lingine ambalo pengine ni vigumu sana.
Rebika neno, nipo hapo kwa sababu ya maswali. Twende nalo.
Swali langu, yale mengine sita umeyapata. Tuko na maswali matatu hapa. Swali la kwanza. Mara ya kwanza msikilizaji wa kwanza kabisa kukupongeza alikuwa wa kike wa kiume?
Da. Mimi na watu kibao wananipongeza, unaona?
Nataka ile simu ya kwanza ukiwa pale ndani, siku ya kwanza kuingia katika studio zetu.
Da, mimi siwezi nikadanganya, acha nikuwe mkweli.
Kwa mkweli.
Mwanangu wa kwanza kunipongeza alikuwa mtoto wa kike.
Mtoto wa kike.
Ndio. Yeah.
Okay. Swali la pili. Swali la pili. Mara ya kwanza, mara ya pili baada ya kuja siku ya pili hiyo katika kituo cha Radio Jamii.
Ndio.
Mpenzi wako mwenyewe alipoweza kusikia kwa unafanya katika station ya Radio Jamii, alijihisi vipi? Ama wewe ulijichagua katika kiwango kipi wakati alipokuwa akifuatilia katika mitandao na akakutazamia pale?
Okay. Mama, sijui unasikiza.
Mama lazima akuwe ana tune na akuwe anakusikiza vizuri sana.
Labda niseme kweli. Kwanza yeye mwenyewe kwanza hakujua. Kwake kwanza mwenyewe alishtuka, akaniambia, "Wewe umeanza lini kuwa mtangazaji? Wewe hujawahi kuwa na zile tabia ati wewe sijui tumekuona unaongea sana, wewe mnyamavu, wewe mpole." Si unaona? Ni kitu kilimkujia, yani kwake ilikuwa kama surprise, sijui. Yani alichukulia kitu tofauti sana.
Kwa hivyo Juma Nature, naona saa zinazidi kusonga songa mbele kabisa. Pengine swali langu la tatu na la tatu alafu tuende la mwisho tumalizie. Wewe unamtambuaje huyu mheshimiwa mwakilishaji wadi wa hapa Lodwar Municipality ambaye ni Ruth Kuya?
Ruth Kuya, mama ni moja.
Mama ni moja.
Mimi labda nizungumzie kitu kimoja kuhusu mama. Mama ni mtu mmoja safi sana. Sijui unanielewa.
Nakuelewa. Mimi siwezi kuwa naweza kuelewa, lakini kuna yule mwenye yuko pale nje, yeye ndiye anakuelewa vizuri unachozungumza, sababu anakutazama, anakufuatilia.
Mama, kitu kimoja ningependa kuzungumzia kuhusu mama. Mama ni mchapakazi. Mama anakutanisha vijana. Mama ni mtu ambaye ni mtu wa watu. Anatembea na vijana, anawasapoti katika vitu ambavyo wanavifanya. Na kadri siku zinavyozidi kwenda, unapata vijana wengi wanakuja na zile sifa ukisema da, mama fulani yuko pahali katusaidia sisi. Yule ni Mama Ruth Kuya. Mama ni mtu ambaye sisi kama Radio Jamii tunajivunia kuwa naye, kwa sababu yeye mwenyewe ametusapoti sana kwa kiasi fulani katusapoti, na anazidi kutusapoti, anatupa sapoti na bado anatembea na sisi. Na bado tu mimi nimuombe asiache kutembea na sisi kwa sababu sisi ni watoto wake. Azidi kutembea na sisi kwa sababu sisi ni tumekuwa, hata mwenyewe anajua nje kutafuta kazi ni kazi na kupata kazi ni So sisi tumekuwa wabunifu na yeye anajua tumefanya kila kitu.
Bottom up. Ni kazi.
Mahali tumefikia yeye atusupport sisi.
Sababu sisi sasa hivi tunamwangalia kama mama yetu.
Tunamwangalia kama mama yetu.
Ndio.
Kama mama na tena kiongozi.
Mama na tena kiongozi.
Kiongozi wetu.
Namuona kwenye mikutano kibao, mikutano mingi anatembea. Mara sijui nimemuona ameenda wapi, ameenda wapi, amekuwa juzi mkutano mwingine hapa mkubwa. Na yote amewapokea maseneta pale.
Akipokea maseneta.
Yeah. Kwa ile mkutano wa Senate yeye ndio amewapokea pale kwa uwanja wa ndege.
Kwa hivyo wa Senate, Yeye ndiye amepokea pale uwanja ndege. Uliona kwenye runinga gani?
Kwanza ile nilicheki kwanza kwenye ile account ya Jamii Radio. Pale YouTube kuna account ya Jamii Radio. Hapo ndo nimemcheki mama akimpokea wale wageni wote waliokuwa wakitembelea kaunti ya Turkana.
Umeona ile nyingine yenye alikuwa akisalimia Ruto wakati alipokuwa Ruto akimpokea?
Ndio. Ndio nasema mama ni mtu wa watu. Mama anatembea na anaenda kwa ajili ya kuwatetea vijana wake. Ndio.
Maana vijana ndio nguvu ya kesho.
Ya, vijana ndio nguvu. Vijana sisi ndio nguvu kazi.
Ama taifa bila vijana
Taifa bila vijana sio taifa.
si taifa.
No. Sisi ndio nguvu kazi, lazima tuungane pamoja na ni mwahidi tu mama tupo pamoja. Tutasapotiana sana kwa kila kitu anachokihitaji. Sisi kama vijana tutafanya kama anavyotaka.
Kama hiyo.
Amewasapoti vijana tasnia kibao. Kuna vijana huku sasa hivi amewanunulia zile cherehani. Pate chochote kitu, mkono iende kinywani, si unaelewa?
Kazi.
Yaani maisha wapate at least chakula, yeah, kwa sababu ya kusupport ile.
Naelewa. Wapate cha siku. Chakula?
Ukiangalia kuna vijana hapa wamewachukua wale vijana mtaani, wale watu wengine wanawaita machokora, lakini mimi siwezi kuwaita kwa jina hiyo kwa sababu mimi nawaheshimu ndugu zetu, ndio maana nawaita vile.
Wa mitaani. Wengine hawana wazazi. Na si kupenda kwao kuwa pale.
Naweza sio kupenda kwao, ni maisha. Vijana wa mtaani wale wanaotembea tembea town na amewapeleka shule.
Na amewapeleka shule.
Yeah.
Na kuna siku nimekuwa nikifuatilia tena, kuna story nyingine hiyo iliyokuwa kwa Lodwar Digital News pale, bado ni gazeti letu pia. Nikaona kuna vitu fulani ambavyo mama amekuwa akishughulikia pia. Akiwapa wale wanafunzi, nimeona ameweza yani watoto mpaka wamejivunia ile hali ambayo walikuwa wanaona hawezi.
Hiyo ni kweli.
Kumbe ndio wanaweza zaidi.
Hiyo ni kweli.
Alafu mara nyingi mi mama huwa hunifurahisha sana. Huruma ambayo ako naye kwa hakika sijawahi kiongozi kama huyo, na First Lady pia Lilian Ekamais Lomorukai, bibi mkewe gavana wa kaunti ya Turkana.
Ndio.
Wakati atakapokuwa hivi akiona amehurumia sasa ni mtu mpaka machozi huwa yanamtoka. Yani mama ule, yani tutawaita ni viongozi, lakini ni viongozi ambao ni wazazi wetu tena.
Ndio.
Yeye hajali wala sijui ati wewe ni kabila fulani, wewe sijui sababu unatoka hivi ama uko na hii na hii, hatuwezi tukasaidiana. Tunampenda sana. Na pia ameweka moyo huu huo kwa vijana pia wake wenyewe. Unaona wenyewe akikupata hapa anakuambia, "Hey boss, namna gani leo sina hiki na kile, shika hii twende mahali fulani ama twende tukasaidiana mahali fulani, tuna mawili matatu tunaweza tukasemezana. Hey, njoo." Kuna vijana wetu hata miongoni mwao ni watangazaji wetu. Sijui kama unamfahamu Nelson pia, huyo mwanaripota wetu.
Ndio. Nelson. Yeah.
Sawa kaka. Pengine la mwisho mwisho ambalo pengine sijaweza kulielezea, pengine ungeweza ama mwenyewe kwa kipindi chako huwa nakusikia ati share out. Basi huku tutasema namna gani?
Kwa kumalizia tu niweze kuwashukuru sana kwa support yenu. Yeah, pia kwenye mitandao ya kijamii unaweza ukanipata mimi kama Juma Nature Official pale kwenye YouTube Juma Nature Official, TikTok kama Juma Nature Official, Facebook Juma Nature Khan. Yeah, Juma Nature Khan pale kwenye Facebook, Jamii Radio pale kwenye YouTube Jamii Radio 91.0. Ukaingia hapo kwa subscribe, achia comment yako, itakuwa poa sana. Pia kwenye mitandao yote ya kijamii Facebook, Insta, Jamii Radio 91.0. Yeah.
People's Choice Voice.
Niwashukuru sana na muendelee kutusupport, tuko pamoja, tuendelee kuwa pamoja kuendeleza ili gurudumu la maisha.
Kwa hivyo imekuwa ni kubwa sana na imekuwa ni fahari sana kubwa sana mimi kuwa nasema tu asante sana kwa kutenga muda wako ili niweze kusemezana na wewe mawili matatu, pengine wale ambao hawajakuwa wakikujua mara kwa mara, na tutazidi kusemezana sana. Mimi nami kuna siku moja mbili hivi zinakuja hapo mbeleni, Japo sitajua utakuwa umenifunza funza hizi nyimbo zinapigwa namna gani, zinapigwa namna gani, ili nikija pale nisionekane kama nimeketi tu kwenye gari lakini gari lenyewe linaenda lakini sijui linakoelekea.
Yeah.
Unaona?
Ndio.
Lakini at least leo nimesikia mmoja, nimesikia huyu asema ndio nimfuatilie nijue ni mwimbaji wa aina gani. Huluka zake ni zipi? Unaona? Lakini nashukuru sana kwa ubunifu wako.
Da mwanangu, sijali, kawaida tu.
Alafu pia kwa uchachari wako pia.
Ndio.
Hilo limenipa motisha sana ya kufanya kazi na wewe kabisa. Ya kufanya kazi na wewe kabisa.
Asante sana.
Mimi sina budi bali wanako umesema kutoka Tanzania, najua watakuwa wakikufuatilia leo hii, na wanako kutoka nchi, sasa tunafuatiliwa na watu wengi sana kutoka mataifa.
Ndio.
Ulimwengu kwa ujumla.
Na mashabiki kibao wengi.
Mashabiki. Kwa niaba ya wasikilizaji wa Jamii Radio na Jamii TV maeneo ya Facebook, Twitter, Instagram, tunasema imekuwa kubwa zaidi na imekuwa tamu zaidi. Nimekuwa naye Juma Nature Hang ndani ya Jamii Radio kwenye 91.0 FM kwenye runinga yetu. Leo nilikwambia lazima tuingie mashinani. Na mashinani tumeanza na tumeanzia kule. Next time ama kwa wakati mwingine ni Soweto, California, Kanamkemer na mahali pote pale. Basi sina budi ila nakutakia kila la heri. Imekuwa tamu sana ya kwangu kama kawa. Niite Cyllus Rubani ndani ya kipindi kizima, ndani ya jamii utanipata pale Nyota ya Baraka kuanzia saa 9 za alfajiri hadi saa 12 dakika 30 hivi. Bye bye, sikuwe na siku njema mwanangu. Ama namna gani?
Asante sana mwanangu.
Shukrani sana. Tukutane panapo na majaliwa. Wacha Mwenyezi Mungu akulinde, akuwezeshe na akupe neema zaidi.
Amina.
Asante. Vijana kwa kazi nzuri yao ya ubunifu.
Kiongozi, viongozi wapo wengi. Yeah.
Nataka unitajie tu mmoja, wa kike wa kiume, mwakilishaji wadi ama mtapende MCA ama
Kuna mheshimiwa mmoja hivi namkubali anaitwa, though I'm not sure kama jina yake iko hivyo, lakini anaitwa Aletia, somebody Aletia.
Susan Aletia.
Susan Aletia, yeah. Ni mama mchapakazi, ni mama ambaye anaunganisha vijana, anawaleta pamoja na kuwapa kitu ambacho wanaweza wakakifanya ili kuhakikisha mambo mengine yanaenda. Amesapoti wasichana pale, si unajua tena shule, analeta vitu kibao, amewasapoti sana. Hasa wasichana wetu hao, si unajua shule za upili, shule za msingi, kuwasaidia na zile nini za sodo, sijui unanielewa mwanangu. So amewasapoti hizo pads, yeah.
Zinaitwa pads.
Alafu pia upande wa michezo wasichana amewakutanisha pamoja. Na kuna vitu vingi kibao ambavyo siwezi kuelezea, kikubwa tu nimpe pongezi. Yeah.
Na ili hali hakupata hicho kiti, lakini anasaidia bado.
Yeah. Anasaidia bado.
Kuna gavana wa kaunti ya Turkana, kuna mama kaunti Lilian Kamdei pia pale.
Ndio. Kwanza kabisa nianze kwa kumpongeza gavana Jeremiah Lomorukai Napotikan Simba mwenyewe. Ni mtu wa watu, ni gavana mchapakazi. Mimi nimekuja huko Turkana mwaka 2017. Na tangu nimekuja nimeona mabadiliko makubwa. Kila siku zinavyokwenda, muda unavyosonga, mambo yanazidi kubadilika katika kaunti ya Turkana. Mimi nilivyokuja Turkana mwaka 2017 na leo ni vitu viwili tofauti sana. Yeah, barabara zilikuwa ovyo mimi nikija wakati ule. Sasa hivi mimi nikisafiri, nikitoka hapa nikisema nasafiri, barabara ni nzuri. Ina maana anafanya kazi. Ameungana na serikali, serikali ina support na kazi inaendelea. Licha ya uchumi imekuwa ndo kama hivyo, lakini kazi anaichapa vizuri. Ila tu kiuchumi itabidi tumevumilia kama wananchi wa kawaida, sababu ni jukumu letu sisi kuhakikisha mambo yanaenda na kung'ang'ana na hali ya uchumi, ndio.
Na kuangana.
Lakini gavana yupo vizuri, nampongeza sana gavana popote alipo, nampongeza sana. Mama Ruth Kuya pia ni mama mchapakazi, namuona kwa events kibao anasaidia pia na yupo vizuri pia, nimpa pongezi. Yeah.
Pengine kuna kazi unaona ni kidogo hapa, kuna kule kuajiri kazi, wapi vijana mitaani, nini. Unawazungumzia namna gani uongozi na ule mwingine?
Tofauti na uongozi huu na uongozi ule, kuna vitu vimejitokeza.
Viwili tofauti.
Saizi vijana wengi wamepata ile fursa ya kupata At least zile vibarua kidogo kidogo vya kujiendeza.